Ya haleluya, mtu wa Mungu. Huu ni mwongozo wa mtu wa Mungu kwa serikali. Ifahamike kwamba katika nyakati zote ambazo dunia ilikuwa ikiokolewa ama ikiokoka na hatari fulani, ama nchi ikiokoka na hatari fulani, basi watu wa Mungu walikuwa wakiwemo katika nchi hiyo ili kutoa mashauri kwa watawala, waenendeje, wayatazameje mambo, wayachukulieje mambo. Na ninafahamu kwamba watawala hawajui mtu wa Mungu ni nani. Watawala wanajua kila aliye na watu wengi ndio mtu wa Mungu, anayeangusha mapepo ndio mtu wa Mungu, ambaye kanisa lake limetokea kwa wazungu, huyo ndio mtu wa Mungu. Anavaa mavazi ya kitaua yanayoonekana ni ya kitumishi na mishipi na majoho, wanajua ndio mtu wa Mungu. Lakini wanajua kwa sababu hawakujua uhalisia wa mtu wa Mungu, kwamba mtu wa Mungu mwenyewe hujulikana kwa yale yasemayo, ya kwamba yasemayo ni kweli, ukiyapinga utaumia, utachelewa tu kuumia, lakini utaumia. Mtu wa Mungu hasifu kila mahali. Mtu wa Mungu sio yule naye ambaye kila wakimwita kwenye hafla fulani ya serikali atapongeza kila kitu. Hawe yule ambaye anasifu kila kitu, yani haonyeshi wasiwasi mahali, haonyeshi jambo ambalo haliko sahihi. Ninawaambia serikali, ninawaambia mamlaka, mlijua vibaya. Mtu wa Mungu hawezi kusifu kila kitu. Mtu wa Mungu hawezi kupongeza kila kitu. Mtu wa Mungu hawezi kuja kuwasikiliza nyie mnapohutubia ili nyie mpate tu fahari ya kwamba hapa tunapohutubia wapo na watu wa Mungu, wapo na maaskofu, wapo na wachungaji. Nitawaeleza hapo mbele kwamba hao sio watu wanaotoa dira ya inayoweza kufanya msijikwae, msiumie, msidhurike hapo baadaye. Kwa hiyo mimi nimeona iwe mwongozo nitakaokuwa nikitoa utakuwa ukiheshimika au hawataheshimika, lakini nimeona nijipe kazi hii kwa sababu nikishauri tukapata usalama, tukapona, wote tunapona. Nisiposhauri kwa sababu sitasikilizwa, tukiangamia wote tutaangamia. Kwa afadhali ni shauri, hata tukiangamia basi waweko watu watakao kusema ila tumeangamia wengi, na mimi naweza nikapona nisiangamie. Wakawepo watu ambao watakapoangamia na kupata madhara kusema lakini kulikuwa na mtu alikuwa akiongea, yeye alikuwa anaongea tofauti kabisa na wala ambao tulikuwa tunaona ndio watu wa Mungu, na kabisa hata mioyo yetu ilikuwa inatusuta inasema huyu anaongea kweli, huyu anaongea kweli. Na mimi najua pasipo na shaka kabisa katika mmoja watu ambao wamewahi tokea Tanzania na mamlaka zinawajua kwamba huyu hapepesi macho, yani huyu sio janja janja, huyu ni wa ukweli, amenyoka kweli, katoka kwa Mungu. Nafahamu hata kama sipati nafasi za kutambulishwa kama mtu wa Mungu, najua mamlaka zinajua huyu ni mtu wa Mungu. Na mimi bila shaka wanajua mimi siwezi nikaenda mahali ambako nitawasikiliza tu mnapoongea. Mimi lazima mnipe niongee, niwapange, niseme hili sio sawa, hili ni sawa, hili yani kama kwenye hafla, kwenye mazingira ya wazi mnaona ile naweza nikaongea na yasiyotakiwa, basi natamani tungeanzia kwanza pembeni tuzungumze mambo ambayo sio sawa. Lakini ile ya kwamba mimi kuniita nije niwasifu kwa kila mnachokifanya au niwasikiliza, sikuwasikiliza, sitawasikiliza hata kwenye vyombo vya habari, au nikae ili niwe fahari yenu kwamba na Mbarikiwa alikuwepo. Mimi hapana. Mimi hapana.
Mimi hapana. Mimi nikiwepo mahali tuwe tumepangana ni namna gani nitaongea ili kutoa mwelekeo watu waende wapi. We ni nani? Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Nikusomee katika wakati huwa natambulisha sasa, nakwenda kutambulisha title leo, mwongozo wa mtu wa Mungu kwa serikali, au mwongozo kutokea kanisani, mwongozo wa mwelekeo wa nchi kutokea kanisani au kutokea kwa mtu wa Mungu. Mwongozo ingefuatwa njia hiyo, hiyo inaweza ikatufikisha salama. Nisome neno ambalo litakuwa likituongoza kwa muda mwingi ambao tutakuwa tunatumia mwongozo huu katika Mithali 11 mstari wa 14. Biblia inasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Pasipo mashauri taifa huanguka. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri au mashauri huja wokovu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nitashauri sana. Nitashauri sana. Na ushauri sahihi kabisa ni wa watu wa Mungu au mtu wa Mungu kushauri. Ushauri sahihi kabisa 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 ni wa mtu wa Mungu, sio shule yule wa njaa, sio yule aliye na shida na bahasha yule. Wale wa ndio, haya yote mko sawa. Hayo yote haya, yani Mheshimiwa Rais, serikali, waziri mkuu, wabunge, Mungu wabariki, watangulie, wapiganie na maadui zao. Huyo na nyie mnajuaga ni njaa, huyo ni bahasha. Lakini kuna mahali hamtakiwi kuombewa, mnatakiwa kuelekezwa kwamba hili msifanye hivi, hili msifanye hivi. Mtu wa Mungu yuko hivyo. Kaona kina Elia walipoitwa na wafalme walienda kuombea kule. Kawaona akina Mikaya, kawaona akina Yeremia, kawaona akina Yesu, kawaona akina Herode, akina Yohana. Yaani kawaona walipoenda kwa wafalme, walipoenda kwa akina Danieli, walipoenda walienda kuombea. Hapana, walienda kuelekeza, walienda kuongea. Na hawakwenda kuunga mkono kila kitu, nitakwambia hapo baadaye. Title leo inasema, je, serikali za sasa hufananisha hali ilivyo duniani na kilichokuwa kimetabiriwa? Serikali za sasa hufananisha hali ilivyo duniani na kilichokuwa kimetabiriwa. Huwa wanafananisha, wanaendesha mambo kwa kuuliza, jamani, mtu wa Mungu, hivi hali hii tulio nayo sasa hivi hapa, hii tulio nayo sasa hivi, nini kiliwahi andikwa kinachoonyesha kilitabiriwa hali hii tutaipitia? Kutokujua ama kuamua kutokujua nini kitatokea hakuepushi na madhara. Hakuepushi na madhara. Kuna viongozi katika serikali, aidha kuna namna mtapata faida fulani, lakini mtashangaa sana, ni faida ambayo aidha watoto wenu au nyewe wenyewe mtakuwa mnaumwa sana, mtakuwa mnaumwa sana, na baadaye mtakuja kufa vifo ambavyo isingekuwa lazima. Unajua moja shida ambayo nitaleta katika mwongozo wa mtu wa Mungu au mwongozo wa kanisa kwa serikali, nitaleta moja ushauri kwamba hivi, je, hapo ulipofika unaona ulikuwa na haki ya kufika? Ulipita njia ya haki kufika? Moja ya kitu ambacho watu wa serikali ama walimwengu, mkishaona huku nyuma kuna kitu ulikosea, kuna vitu uliwahi kukosea, kuna rafu uliwahi kucheza, yaani unachojua kwamba maisha yako yatakuwa ni ya harafu tu, yatakuwa ni kwa sababu hata utendeje mema huwezi kusamehewa. Mimi nikwambie, nimesha sema mara kadhaa, Mungu akikuacha hai hakuna dhambi kubwa. Sasa kuna magonjwa mtakuwa mnaumwa ninyi au watoto wenu, mtatumia namna zozote za kujitibu, hamutatoka kwenye shida. Kwa nini? Ni kwa sababu tumekosa kujua hayo mnayoyafanya na yanayoendelea sasa duniani yalitabiriwa, yaliwahi kutabiriwa na aliongea nini. Kuna vitu mtakuwa mnaunga mkono tu, mnaona nyewe mnajiponya, wataumiaga wengine mbele, kumbe yaliandikwa mtu kama wewe utakuja kutokea. Yaliandikwa utakuja kutokea, na yaliandikwa utafaidika kwa kiwango gani, utakuja kuumia wapi.
Mimi nachosema, ulizeni kwa watu wa Mungu, wasome kwenye maandiko, wasome kwenye Biblia hii juu ya hali zinazoendelea na ilitabiriwa nini, ili muweze kujiepusha, na namna fulani mbaya. Hii Biblia ilishatoa utaratibu ambao hautapingika, yani ukipita hapo naumia, ukipita hapo utasalimika, ukipita hapo utaumia, yani hakuna utapiga, hakuna utakuwa tajiri, hakuna utajenga mijumba, hakuna utaingia mahali mkataba. Kuna namna ambavyo watakuwekea wewe kula pamoja nao na watoto wako watakuja kula mpaka miaka 200. Hakuna hiyo kitu, utaumia. Utamu wa fedha, utamu wa maisha ni background yenye haki. Nakwambia maisha sio matamu kwa sababu ya fedha. Sikilizeni mwongozo wa mtu wa Mungu, sikilizeni mwelekeo wa maisha wa mtu wa Mungu. Kwa hiyo mimi nawaonya, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu. Najua mnanitofautishaga. Haiko, anajiona sana. Yeye ni nani? Mbona yuko kama maaskofu wale? Akasome kwenye Biblia hivi ninavyosimama hivi. Ndio alivyosimama kina Elia, ndio alivyosimama kina Yeremia, ndio alivyosimama kina Mikaya. Hivi hivi ndio ninavyosimama mimi. Ni moja mtu nimekuja kuishi kwenye nyakati hizi ili kuleta maana ya wokovu, maana ya mtu wa Mungu kwa watu, kwa serikali, kwa viongozi. Ndio maana kusema kwangu ni tofauti kabisa na wanaowasifu kila kitu. Ni tofauti kabisa. Wanawasifu mkiwa pamoja, wakiwa pembeni wanasema tuliwasifu tu kwa sababu sasa kwenye mamlaka utasemaje? Huku moyoni wanasema tuliwasifu kwa sababu kulikuwa na bahasha pale. Kulikuwa na bahasha pale. Lakini wao wenyewe wakiwa pembeni naona tu wanawasema vibaya na nyewe mnajua, lakini kwa sababu ni wazee wa kama manabii 400. Manabii 400, basi na nyewe mnajua tu hawa waongo hawa. Ndio maana wakati fulani mkiona mioyo inagonga, msema hivi hakuna mtu mwingine anaongea hapa. Kuna jamaa lakini yeye akija asemkubu kimsikiliza anakosoa tu. Anakosoa. Jumla mimi sikosoi, kuna vitu huwa napongeza mkifanya vizuri. Kuna vitu napongeza, lakini penye kosa mimi nasema kosa. Nasema kosa. Kwa hiyo mimi nataka kuepushia madhara. Hakuna utakachopiga. Mimi nawaambia. Kamuulize Yuda. Nimetoa clip moja hapo nasema msituuze kwa vipande 30 vya fedha. Nikasema baadhi ya mambo ambayo mkiendelea kuyafanya hayo hapo mnajaribu kutuuza. Kamuulize Yuda kama mtajaribu kutuuza. Zitaonekana fedha nyingi. Lakini kuna wakati mwingine watu wengi wenye hatia watakapodhurika, wewe mwenyewe utajuta. Sasa hivi vina kazi gani? Mbona watu wengi wanadhurika namna hivi, vina kazi gani hivi? Kwa sababu utu una thamani kuliko mali. Yaani lazima utaingiwa na utu tu, lazima hautakuja kuona utamu wa hizo fedha. Ni mwongozo wa mtu wa Mungu kwa serikali. Najua maneno yanaweza kama magumu yakawa makali, ndiyo maneno ya mwongozo. Na mnafahamu kabisa ninachoongea ni cha kweli. Title imesema, je, serikali za sasa zinauliza kwa watu wa Mungu juu ya hali inayoendelea? Hali inayoendelea iliandikwaje kwenye maandiko? Mbona waliotutangulia walikuwa wakiuliza? Mbona walikuwa wakiuliza? Katika Mathayo 2 ndio walikuwa nakabili vizuri. Hata ukitaka kudhuru mahali, kumdhuru mtu wa Mungu, kuwadhuru watu wa Mungu, walikuwa wanauliza kwa mtu wa Mungu, kwa watu ambao wana uhusiano na Mungu, wana matarajio katika Mungu. Lakini mimi nasema msije mkawauliza watu wa Mungu kama mimi. Mimi ukiniuliza mimi mtu wa Mungu kabisa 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 kabisa, na hata hao walipoulizwa watu wa Mungu kabisa, ukaniuliza mtu wa Mungu kabisa kabisa, siwezi kutengeneza mazingira ya kuwadhuru watu wengine. Mimi naamini wote tunatakiwa tuishi duniani, tuishi tu kwa uzuri, tuishi kwa uzuri, tuishi bila kuumiza mwingine asiumie. Mimi nasema kama kuna namna uliwahi kuhusika, uliwahi kuona kuna mtu aliwahi kuumia, usijihesabie wewe ngoja nifanyage tu madhambi. Hapana, dhambi zako zinapokuwa nyekundu, Mungu atazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Inawezekana usianze kuishi ovyo ovyo kwa sababu ya makosa fulani ya staili uliofika ulipofika, pengine ulifika kwa namna ambayo ni mbaya sana. Hapana, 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 jipange, ishi vizuri tu, ishi vizuri tu, ishi vizuri tu, ishi vizuri. Ukibaki hai, ujue unaweza ukayatengeneza ijapo dhambi. Kwa hiyo msiendelee kufanya mabaya, ila ulizeni, ulizeni sasa hapa kulingana na maandiko, kulingana na unabii uliowahi kuweko. Hiki tunachofanya hapa tutatokea wapi?
Mathayo 2 mstari wa 3, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika. No, mstari wa kwanza. Mathayo 2 mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hawa ni watu wa Mungu hawa. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi. Aliuliza. Walikuweko makuhani hapa, makuhani wa Mungu kabisa, ambao wao tu wanatarajia ujio wa Mungu, ujio wa Mungu kwa tabia zao, kwa maisha yao, sio hao wanaosema sio watanyakuliwa. Waporaji, matapeli, wamejirundikia mali na matumbo makubwa, watu hao wanaishi kwa shida, wanasema wanaenda mbinguni. Hamna kitu hao, na nyinyi wenyewe mnajua hao hamna kitu. Hapa najaribu kuwaonyesha serikali au mamlaka ziliuliza kwa watu wa Mungu, ziliuliza tuelekee wapi? Tafuteni watu wa Mungu. Mbarikiwa pengine ni mkali kweli. Mbarikiwa ni mkali, ni mbaya. Kwanza hajasoma. Hajasoma. Ni mtu fulani aongee kitaalamu. Tukimleta mtu kama huyu sitaonekana. Mtu wa Mungu apiti hizo njia ambazo mimi najua kesho na kesho kutwa mtakuja kujua aliwahi kuishi mtu fulani. Aliishi mtu fulani alikuwa anavaa vitu fulani ambayo haieleweki eleweki tu, vitu tu sijui lina nini na makusudi gani. Najua kwa nini anavaa hizi. Najua. Nitakuja kujua Elia alivaeje kama Wafalme wa Pili pale moja. Alivaeje? Alivaa hivi. Ni yule. Yule akishasema ni tofauti kabisa na wengine wote wanaounga mkono. Kuna mtu, mbona manabii wote 400 wanasema kwea, hakuna mwingine? Mfalme anasema kuna mmoja, lakini yeye kila akija hawezi kusifia mahali penye uovu. Hapa nasoma waliuliza. Esta 6 mstari wa kwanza. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, naye akasoma mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai aliofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Mordekai hapa alitaka kuuawa. Baadaye mfalme akajikuta halali usingizi. Baadaye akasema, hebu nisomeeni kwenye vitabu nini kiliandikwa. Ikaonekana Mordekai aliwahi kumwokoa wakati fulani, kuna watu walitaka kumpindua na kumuua mfalme. Akasema, nani hivi alitendewa nini huyu? Akasema hamna. Ndipo mfalme akasema huyu atendewe. Na kumbe Mordekai kulikuwa na kusudi baya la Hamani kumuua. Baadaye kibao kikageuka kwa kusoma vitabu, kusomewa vitabu vya unabii fulani na mambo fulani yaliyowahi kutendeka. Serikali, someweni vitabu, someweni Biblia na maandiko kwa mtu wa Mungu atakayeyatafsiri kwa maana sahihi. Mfano mdogo nao hapa, kuna jambo linaloitwa korona na chanjo. Kuna jambo linaloitwa korona na chanjo. Ninawaambia hilo jambo limo kwenye Biblia. Kuna namna mtajaribu kujiepusha ili mjiokoe. Hakuna utakayeokoka kwa kipindi kifupi kijacho. Hakuna utakayeokoka. Ili ni afadhali ungekufa kiume. Hakuna utakayeokoka kipindi kifupi kijacho. Hakuna utakayeokoka. Someweni na watu wanaweza kusoma maandiko kama yalivyo, wakaonyesha hii hali inayoendelea sasa ilishatabiriwa wakati gani, imeandikwa wapi, ni kwa njia gani tuepuke tusiingie kwenye mtego wa maumivu makali ya sisi au jamii zenu. Mimi nimwambia mupate chochote, mtaumwaumwa sana ninyi na watoto wenu, na kutakuwa tuna vifo ambavyo baadaye mtaanza kuona mbona hivi vifo, mbona hivi vifo, mbona hivi vifo. Ni kwa sababu ya laana ya kutokujua mungepita wapi, kwa sababu ilikuwa mbele kwa mbele, Kila mkikutana mnaoita watu wa Mungu, wao ni kuwasifu tu, kuwapongeza tu, ili mmefanya vizuri. Wengine wanamungunya mungunya. Ulizeni kwa watu wa Mungu. Mwongozo wa mtu wa Mungu kwa serikali. Kanisa sasa ama mtu wa Mungu, mimi naona tuna haja kurudi kwenye nafasi ya kuleta mwongozo. Serikali na watu wa Mungu, msijikwae, msiumie. Mimi ni mwongozo. Na washauri tu, na washauri, ulizeni. Leo naanza na hiyo, ulizeni kwa watu wa Mungu. Nitakuja na clip nyingine na nyingine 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 inayofuata. Umefikaje ulipofika? Unaona ulistahili? Nini ufanye? Nini ufanye? Ili walioumia huko nyuma, walioumia huko nyuma uwagange ili uendelee na baraka mbele yako. Nini ufanye? Hilo itakujia wakati fulani. Lakini hapa nikuonyeshe mtu wa Mungu mmoja hapa. Nikuonyeshe mtu wa Mungu mmoja hapa. Mtu wa Mungu mmoja hapa katika Wafalme sura ya 21 mstari wa 17. Huyu ni mtu wa Mungu. Huyu ni mtu wa Mungu. Sasa ameenda kwa mfalme. Sikia. Mfalme kanyang'anya shamba la mtu. Kanyang'anya shamba la mtu kwa sababu alikuwa analitaka, akasema niuzie ile mtu, akataa. Baadaye mke wake katumia ubabe kwa sababu hakuwa wa taifa lile, kalinyang'anya shamba la yule mtu. Kanyang'anya, na baadaye mtu wa Mungu anakwenda, aendi, hapana mfalme, nyewe mnafanya vizuri, serikali mnaendelea vizuri, yaani kila kitu ni kizuri. Au kupiga tu makofi, wamekaa mahali haya, maaskofu nyosheni mkono, haleluya, nadhani mko vizuri. Yeye akitokea tu kwa mfalme ana maonyo, ana maelekezo. Ana maelekezo. Msiwaogope watu watakaoelekeza na kuwaonya. Msiogope. Na hao wanaowasifu kwa kila kitu. Au wanawasifu, mnajua tu, ukimwangalia unajua anakusifu kinafiki, lakini ndani ana manunguniko, ana malalamiko. Hawa hawatawasaidia. Hawatawasaidia. Wafalme 21 mstari wa 17. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli, akae katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Naboth, ndiko alikoshuka ili alitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Naboth, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Huyu mtu wa Mungu naenda kwa mfalme. Mfalme ilikuwa zaidi ya rais. Lakini mstari wa 27, sikia. Wafalme 21:27 sasa. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake. Kwanza nikusomee mstari unaofuata hapa. Kitisho cha kwanza cha Ahabu. Mstari wa 20, 21, Wafalme wa kwanza 21 mstari wa 20. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako. Ndio akaenda kufuatia. Kwa hiyo mtu wa Mungu atishwi na mfalme na rais na wakuu. Wewe unaongea tofauti, wewe. Naongea kwa sababu ni njia ambayo italeta madhara, na mimi sipendi mtu yoyote aumie. Mimi nachojua, uwe waziri, uwe rais, uwe serikali, uwe mkurugenzi, uwe mkuu wa majeshi, ni mwanadamu. Damu ni nzito kuliko maji. We are one. Tumetoka sehemu moja, sisi ni wamoja. Kama siwezi kufurahi ukipata madhara. Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Kwa siwezi kufurahi ukipata madhara. Kwa lazima nikuonye kwa lugha yoyote, niongee lugha yoyote, kikubwa tu nikutoe. Na mara nyingi katika Mithali 27 mstari 27 mstari 17 sema, chuma unoa chuma ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Mtu anayekupenda kabisa hata kusifia kwa kila kitu. Anayekupenda atakwambia makosa yako. Mwongozo wa mtu wa Mungu kwa serikali. Serikali ielekee wapi? Iendeje? Endesheje mambo? Ulizeni, tafuteni watu wa Mungu maulize. Watu wa Mungu sio hao walioandikwa hapa kwenye hii Wafalme wa Kwanza 22. Sikia kwanza nikusomee Hapa ikawa mstari wa 27, 21 mstari 27, Wafalme wa Kwanza 21 mstari 27, ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likamjia likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhiri mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhiri mbele yangu, sitaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Kwa hiyo hapa adhabu inaondoka kwa Ahabu, na angeendelea kujidhiri zaidi, angetengeneza mazingira ya mtoto wake, na hata mtoto wake angekuja kuepuka. Kwa hiyo kuonywa na kuambiwa mambo makali yenyewe onyesha hatari, ni ili uepuka hatari yenyewe. Wale wanaokusifu kila mara sio kwamba ndio watakupeleka sehemu salama. Sio kwamba ndio watakupeleka sehemu salama. Kwa hiyo anayekusifu, anayekuonya pengine hata kwa maneno magumu, anakuepusha. Kuna ukasome sasa Wafalme wa Kwanza sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, yaani Wafalme yote mpaka pengine mstari wa 40 pale. Mstari wa 40 pale utaona Wafalme wa Kwanza 22, utaona kuna vita vilitokea. Mfalme akasema ngoja niulize, niwaite watu wa Mungu. Akawaita ambao kila kitu ni ndio, ndio, kwea ukafanikiwe. Mfalme utawasukuma kwa pembe hivi, Bwana yu pamoja nawe. Yaani wao ukiwapa bahasha tu, wakishajua pana bahasha, wakishajua pana kuandika historia ni mai kukaa Ikulu, watasema kila, yani watapongeza kila kitu, watapiga makofi kila mahali. Mimi kitu ambacho siwezi, sijuangi kuna bahasha ya aina gani, ila siwezi kuja mahali penye hafla yoyote kupiga tu makofi kama sina wajibu. Kama sina wajibu. Nimewahi kwenda mahali nilijua kutakuwa na wajibu fulani nitakao kuwa nao. Nikaona yani wanasema tunataka tu uwepo wako ili kwa sababu kuna mtu anasema oho. Mimi siwezi kuja mahali popote kupiga tu makofi. Hapana. Hapana. Vinginevyo niwe nimekuja tu kwa interest zangu mimi mwenyewe kuja kuona na vitu. Lakini nimealikwa, nimeitwa, njoo tu, njoo tutakukalisha kiti cha mbele cha karibu na waheshimiwa. Mimi sio huyo. Mimi sio huyo. Uzuri sikuja duniani kuja kukaa na waheshimiwa. Nimekuja kusaidia watu wasiumie. Hiyo waheshimiwa wasiumie, sababu we are one, sisi ni mmoja, tumetoka kumoja. Mungu afurahishwi na namna yoyote ya kuma. Alisema ya kuma au kufa. Alisema katika Mwanzo 9:10 pale, sema ingawa nimewaangamiza watu kwa gharika, lakini nafikiria sie nikawaangamiza tena hao watu, kwa sababu mwanadamu amejaa maovu na mawazo mabaya tangu ujana wake. Yaani huyo hata niangamizeje bado ataendelea na maovu. Mungu hapendi mtu kuumia. Hapendi. Hapendi. Kwa hiyo mimi pia sipendi. Sasa kuna hawa manabii 400. Wao wakaenda haraka haraka. Wao wakiitwa tu simu wanajua ratiba zote. Kama mimi sijuagi chochote. Sijuagi hata mimi niko Mbeya hapa, sijuagi wapi wamealikwa wachungaji, wahubiri, sijuagi. Siku moja tu niwahi kwenda. Na nilienda kwa sababu nilikuwa na wajibu, kuna jambo nilikuwa nasema. Siku moja tu. Lakini zingine sijuagi. Sijuagi. Sababu najua tu kama siendi kusema kitu fulani siji. Siendi. Kuna mambo mengi tunaona tu hayako sawa. Tusiseme, tusifu, tunyamaze. Hiyo sio maana ya mtu wa Mungu. Sio maana ya mtu wa Mungu. Kwa hiyo baada ya wengine wote kusema kwa ukafanikiwe, mwenzake mfalme anasema hivi, hawa mbona, kwa sababu wajanja janja wanaonekana tu, hawa mbona njaa hawa? Hakuna mwingine ambaye yeye yuko upande wa Mungu kabisa. Anasema yuko ambaye yeye kila kija ni kukosoa tu, anajifanya hajasoma, Ana watu wachache, avai kitumishi, avai kichwa kilemba, likofia lirefu kichwani, afungi mkanda, avae joho, atembei taratibu, ashiki fimbo, huwa analivaga libendera tu libaya libaya liko shingoni, yupo tu, yupo haeleweki. Huyu akija lazima tabashiri mabaya. Mi kweli ukifanya mabaya nitakwambia kutatokea mabaya, lakini nitakwambia njia. Ukifanya 1 2 3 utaepuka na haya, na watu wengi wataepuka na mabaya haya. Baadaye yule mtu akasema, hebu kaseme tu kama mfalme wengine wanavyosema. Asema ishivyo Bwana, atakaloweka Bwana kinywani mwangu ndilo nitakalonena. Hakuna amani kwa waovu. Alimadamu kuna jambo wanafanya kwa ubaya na kwa uovu, nitaongea hili mtaumia. Alipofika akasema, ehe, wewe unasemaje? Akasema, si wamekwambia kwea kwea? Akasema, hapana, wewe uunganagi na hawa, wewe tofauti kabisa wewe. Na makumu nanjua hautafanikiwa. Ushatenda dhambi 1 2 3, hutafanikiwa. Usiende. Nijua tu hautaongea sawa na hawa. Mfungeni, sema ungenielewa tu, Mungu amekusudia sikuue, usiende. Mfungeni mpaka nitakaporudi. Akasema ukirudi Bwana akusema kwa mimi. Na kweli alienda hakurudi. Alienda hakurudi. Hii ni sehemu ya kwanza, mwongozo wa mtu wa Mungu kwa serikali. Yaani serikali ijifunze kuuliza kwa watu wa Mungu, hali ilivyo sasa inafanana vipi na unabii ambao Mungu alishawahi kutabiri, ili kutojiingiza kwenye madhara binafsi ama kuingiza taifa ama jamii kwenye madhara. Tupite wapi? Tafuteni mtu wa Mungu. Mbarikiwa ni kweli ya mwezi, sababu mimi siyasoma theolojia na sisomi kwa sababu haki, kuishi kwa haki hakusomewi. Ni wewe ndio unayesoma, ulitakiwa uambiwe nini, utekeleze nini na unatekeleza. Kwa mimi Yesu hakusoma, Elia hakusoma. Wengine wanasema chuo cha nabii Isaya ni kitabu cha nabii Isaya, wala sio chuo kwamba kichuo cha vyumba na sebule na kusoma. Hapana, mimi najua kutenda haki, kusikia maagizo, kuyasoma na kuyatekeleza, ndio ninachojua. Kwa hiyo sisomi kama mnasubiri nje nisome ndio mnisikilize, sisomi. Ni sisomi hiyo mnayoita elimu theolojia, sisomi mimi. Mimi nasoma hii Biblia imesema usizini, naacha kuzini, usiibe, naacha kuiba. Wasaidie wavuta bangi, waache bangi, ombea wagonjwa na ombea. Yaani mimi natekeleza nilichoagizwa. Ni kutekeleza, akihitaji kukisomea, ni kukitekeleza. Kusomea ni kiburi na mbinu za kutaka kuchakachua ili usiyatekeleze kama yalivyo, na ndio maana wanaumia na kufa na visukari na miguu inavimba, wanalalamika mpaka wanakufa, kwa sababu naamua kusomea ili yapunguze uzito wake, pate njia ya kulaghai watu na kupata faida. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Nao heri watu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Maranatha,